Habari, karibu kwenye kipindi cha Tuwasikilize, na ni siku ya leo imewadia tena, na ni siku nyingine mpya ambayo Mungu imempendeza kufika eneo hili la Loliondo, na si mwingine mtangazaji wako ni Francis Stefano, na leo hii tumetembelea kijiji cha Loliondo kuja kumwona kaka ambaye amepata changamoto. Basi anza pamoja na sisi na umalize pamoja na sisi. Karibu sana kaka, habari?
Salama.
Na natamani pia watazamaji wangekufahamu majina yako kamili.
Naitwa Stuart Nyefu.
Toa sauti kidogo.
Naitwa Stuart Nyefu.
Ndio. Na naona umepata changamoto nani hapo, una changamoto ya mguu.
Mm.
Kaka yetu ana changamoto ya mguu, alipata ajali ya bodaboda na amekatika mfupa. Kama unavyoona hapo mtazamaji, amekatika mfupa, na ajali hii alipata mwaka huu, mwaka jana?
Mwaka huu.
Alipata mwaka huu. Na mama unayemwona hapa ni mke wake. Mke wake, ama waambie majina yako kamili.
Aika Joseph Mashanga.
Ongelea tu.
Aika Joseph Mashanga.
Anaitwa Aika Joseph Mashanga.
Mashanga.
Sasa ndugu yangu hapa au kaka yangu, tangu umepata ajali hii, kwanza pia pole sana. Ninaamini Mungu atakuponya na atakupigania. Na nafikiri una mke na una watoto wangapi ili watazamaji wafahamu?
Na watoto watatu.
Ana watoto watatu
Wanaosoma ni wawili. Wanaosoma ni wawili na mmoja bado hajaanza shule.
Wanaosoma ni wawili na mmoja yuko hapo. Mmoja yuko hapo ni binti mdogo sana wapo, wengine pia wako shuleni. Hao wote wanategemea wazazi na huyu ni baba wa familia hii. Na nafikiri napenda mtazamaji ufahamu kwamba baada ya kupata ajali changamoto ipi ambazo anakutana nazo sasa hivi kama baba, ama majukumu yapi ambayo anashindwa kuyafanya. Na kabla ya kupata ajali ulikuwa unajishughulisha na nini?
Nilikuwa najishughulisha masuala ya fundi umeme.
Kabla kupata ajali alikuwa anajishughulisha na masuala ya ufundi umeme. Na kwa sasa hivi labda baada ya kupata ajali ya pikipiki na kuvunjika mfupa, changamoto zipi ambazo unakutana nazo kama baba?
Changamoto kwa sababu mimi ndio baba, kwa hiyo kuna baadhi ya mahitaji, watoto shule, malazi hapa hapa nyumbani yanayumba, sababu hatuna kipato kingine ambacho tulijiwekea ambacho kinatuingizia pesa. Kwa hiyo sasa hivi hata kama na hela, hela inatoka inaingia kwenye mambo ya matibabu.
Ndio. Kwa upande wako mama, changamoto ipi ambayo kwanza umekaa mbali, sogea karibu hapo. Kama mama, changamoto ipi ambayo unakutana nayo baada ya baba kupata ajali?
Changamoto ni zipo kwa sababu baba ndo kila kitu katika familia. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kuna vitu utakuwa unavihitaji kama mama, lakini utakosa. Na pia sisi tuna watoto kama hivi wanahitaji labda kila siku apate pesa kwenda shule na mahitaji mengine madogo madogo. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuyapata kwa wakati. Ndio.
Na hamna biashara au kitu chochote ambacho unajishughulisha?
Hapana.
Na hakuna ndugu, mashemeji, mawifi kwa upande wa mume wako na kwa upande wako ambao labda wanaweza kuwa support ya kumsaidia baba au kiujumla kusaidia familia yako?
Ndugu wapo, lakini baba ndo kama hivi kwamba hata kama akitusaidia hatatusaidia siku zote. Anaweza akatusaidia, lakini wenyewe na familia itafika kipindi watafika mwisho watakoma, lakini si bado mahitaji yataendelea, kwa hiyo itakuwa ni ngumu kwa upande wetu.
Sawa, labda Watanzania ambao wanatazama muda huu, mna kipi cha kuwaambia hasa kwa upande una kipi cha kuwaambia ambacho labda unatamani kwamba wakituwezesha, kwamba wakikuwezesha ama wakiwawezesha kitu fulani au kiasi fulani ambacho kitaweza kusupport. Na labda kabla sijafika huko, nipende kuuliza labda hospitalini baba amewekewa vyuma na Labda kuna mahitaji ya matibabu, dawa, si ndio?
Ndiyo,
Inagharimu shilingi ngapi labda?
Mahitaji kwa sababu kila atakapokuwa anasafisha inahitaji gharama, na atakapokuwa anarudi pia hospitali pia kuna gharama. Kwa hiyo gharama bado siku
Kama shilingi ngapi? Na kicho kidonda kinasafishwa kaka?
Kidonda kinasafishwa kila baada ya siku 3.
Kidonda hiki kinasafishwa kila baada ya siku 3. Maana yake ni kwamba ameshindwa kukaa hospitalini ama kulazwa kwenye wodi ya hospitali kulingana na changamoto ya gharama, si ndio mama?
Ndiyo.
Okay, na kwa habari ya kusafisha kidonda huwa dokta anakuja papa au nesi?
Dokta anakuja hapa.
Dokta?
Dokta anakuja hapa.
Okay. Dokta anakuja hapa hapa. Sawa. Mama, una biashara yote unayofanya? Na unawaambia nini watazamaji wanaotazama muda huu?
Natamani kama ningewezeshwa ningefanya biashara.
Biashara gani?
Ufugaji.
Kufuga nini?
Kuku.
Na watazamaji wanaosikiliza wamesikia, wanatamani kufuga biashara ya kuku kwa ajili ya kuweza kusaidia familia, si ndio mama?
Ndiyo.
Umefunga ndoa?
Hapana.
Okay. Na mtaji shilingi ngapi?
Kama milioni 1 hivi.
Milioni 1 ambayo inaweza kutosha, si ndio?
Ndiyo.
Okay. Huyu ni mama ama ni mke wa kaka ambaye amepata ajali ya pikipiki na kuvunjika mfupa, na changamoto iliyopo kwamba baba anashindwa kufanya kazi zake kama hapo mwanzo. Kwa hiyo mahitaji ya chakula, mahitaji ya familia imekuwa changamoto. Na mama kama unapomuona hapa anamhudumia mume wake, maanake hana cha kufanya cha kuingiza kipato, na hawana ndugu, marafiki, jamaa ambao wanaweza kusupport familia hii kwa muda wote. Hivyo kaka ameacha, ameshindwa, na kaka kwa sasa hivi hajishughulishi na shughuli zake kama hapo awali kulingana na mazingira ambayo amemkuta. Hivyo basi, ndugu mtazamaji ambaye unatazama muda huu, ninakusihi ama nakuomba, kama ilivyo ada ya kipindi cha Tuwasikilize, na tumekuja kuwasikiliza katika kijiji hiki cha Loliondo, na lengo la kuja kuwasikiliza ni kuona changamoto ya kaka anayopitia pamoja na mke wake na watoto wake ambao ni watatu, wawili wanasoma na mmoja ni mdogo sana. Na usisahau kwamba watoto hawa wanahitaji mahitaji ya kula, kuvaa na kadhalika. Hivyo basi, mtazamaji unayetazama muda huu, nitatoa muda watataja na namba yao ya simu kwa ajili ya kuwasaidia chochote kile ambacho kitaweza kuwawezesha katika mahitaji yao na familia kusonga mbele. Hivyo nikuombe, nikusihi, tunahitaji mchango wako, tunahitaji support yako kama Mtanzania mwenzetu, uko ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania, uwe Mtanzania ama sio Mtanzania, basi tunahitaji msaada wako kusaidia familia hii ambao wanapitia wakati mgumu, wakati wenye changamoto. Kama unavyoona kidonda ni kikubwa sana hiki, na kiasi kwamba anashindwa kupata matibabu kamili. Maana yake ni kwamba anahitaji dawa, anahitaji na dawa, si ndio kaka? Dawa na huduma zinginezo za kutoka kwa daktari ama za kihospitali zaidi. Hivyo basi tunahitaji msaada wako ili apate matibabu vizuri, na mama pia awezeshe mtaji kuweza kuelimia familia. Hivyo basi tunataja namba za simu sasa hivi. Taja namba za simu.
0758.
Sauti.
0758 0 0 0 0 0 61 mwishoni.
Angalia kule. Rudia tena. Wapo angalia kule kamera.
0758 0 0 0 0 61.
Jina linakuja nani?
Stuart.
Tu?
Stuart.
Stuart. Basi namba ni hizo hapo, na ukihitaji kukutana na Steve JD kuleta hapa eneo husika, wasiliana nasi kwa 0682 90 10 70. Tutapata mchango wako, ama ukiwatumia moja kwa moja pia ni njema. Asante sana na tunashukuru kwa kutazama. Unapenda kuwaambia nini kaka watazamaji wanaotazama?
Shukuru kumwambia watoto washukuru kwa yao.
Labda cha kuambia kwamba kitu cha waweza kusupport zaidi.
Mimi kumsupport chochote walicho nacho.
Tashukuru sana kwa sababu bado nahitaji huduma na huduma bado zinaendelea. Na mimi sina namna nyingine kabla.
Kama ulivyomsikia kaka, ndugu mpenzi mtazamaji, anahitaji support chochote kile ambacho Mungu amekujalia au pale utakapoguswa kuweza kusaidia familia hii. Basi nikushukuru wewe uliyeanza pamoja na sisi na kumaliza pamoja na sisi. Si mwingine mtangazaji wako wa kipindi cha Tuwasikilize, Francis Stefano kutoka VJD Online TV. Nyuma ya kamera Janet Ali. Asante sana, tukutane wiki ijayo.